Leo ni Oktoba 15. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Teresia wa Yesu wa Avila, mwalimu wa Kanisa. Teresia Sepeda wa Ahumada alizaliwa Avila nchini Hispania mnamo mwaka 1515. Wazazi wake walikuwa wa ukoo bora na Wakristo walio wacha Mungu. Teresia pamoja na mdogo wake Rodrigo walipenda sana kusoma maisha ya watakatifu. Alipoona jinsi wafia dini walivyoteswa na kumfia Kristo, wakafaulu kuingia mbinguni kwa njia rahisi licha ya umri wao mdogo wa miaka 8 tu. Teresia alitamani sana kwenda Afrika ili apate kumfia Bwana wetu Yesu Kristo katika nchi ya Waislamu. Lakini yeye pamoja na mdogo wake walipokuwa njiani wakielekea Afrika, mjomba wao aliwahi akawarudisha kwa mama yao. Teresia akiwa na umri wa miaka 12 alifiwa na mama yake. Akaenda kupiga magoti mbele ya sanamu ya Bikira Maria kumuomba ampokee kama mwanawe. Baba yake alimpeleka akasome katika shule ya masista ili apate kumlea vizuri, lakini baada ya mwaka mmoja akaugua sana, ikabidi arudishwe nyumbani. Alipopona na kurudishiwa tena nguvu zake, Teresia akamwambia baba yake kwamba alitaka kuwa sista. Baba yake akamwambia atafanya hivyo baada ya kifo chake. Alipopata umri wa miaka 20, mara baada ya kusoma barua za Mtakatifu Jeronimo, Teresia alitoroka nyumbani kwao akajiunga na konventi ya masista wa Karmel. Akapewa jina la kitawa Teresia wa Yesu. Baba yake alipopata habari akamruhusu. Baada ya muda Teresia akapatwa na homa kali ya malaria iliyoendelea kumsumbua sana kwa muda wa miaka 3. Mwishowe, kwa kuwa daktari alidhani kwamba atakufa, akarudishwa kwao. Lakini akapona akarudi tena utawani. Hata hivyo, tabia yake ikawa imebadilika kidogo. Akaanza desturi ya kuzungumza sana na ndugu pamoja na rafiki zake katika chumba cha wageni cha konventi, na pia kuzungumza kidogo tu na Bwana Yesu. Na kwa hivyo hali ya upotevu mwingi ilipenyeza katika maisha yake ambayo ni ya kiroho, lakini baada ya kusoma vitabu vizuri akaanza taratibu kuugeuza mwenendo wake tena. Akakomaa kiroho na kusali vizuri zaidi. Akatambua kuwa sala ndiyo mlango wa neema. Kama mtu hasali hawezi kupata neema, maana mlango umefungwa. Wakati wa ugonjwa alisali na kusoma kitabu cha maungamo cha Mtakatifu Agostino kilichomsukuma kujitoa kwa Mwenyezi Mungu bila kujibakiza. Katika nyumba nyingi za kitawa, watawa hawakushika kanuni ya maisha na walikaribisha wageni tena wengi kila siku, hata ikaharibu utulivu na ratiba ya maisha ya kitawa. Baada ya kuona hali hii kwa miaka 25 tangu alipoingia utawa, akiwa amezoea kabisa kusali mara nyingi kulingana na utaratibu uliowekwa, Teresia aliamua kuanzisha jumuiya ya masista wa Karmel walionuia kuishika kwa uaminifu kabisa ile kanuni ya nguvu ya Karmel kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Masista wengi sana walikuwa wamekwisha zoea kuishi kufuatana na katiba ambayo tangu zamani kidogo ilikuwa imeendelea kulegezwa. Kwa hali hiyo, masista hawakutaka kamwe marekebisho katika namna yao ya kuishi. Akiongozwa na washauri wake wa kiroho Mtakatifu Fransisko wa Borgia, Mtakatifu Petro Alkantara pamoja na Bwana Yesu ambaye alimtokea na kumpa moyo ili aendelee na juhudi zake. Mwaka 1561 Teresia alianzisha konventi ya kwanza ya masista wa Karmel wanaofuata katiba iliyorekebishwa. Katika miaka 20 iliyofuata, Sista Teresia wa Yesu alikuwa akisafiri sana katika nchi ya Hispania, akifungua nyumba 17 za watawa. Hawa walikuwa wakiishi kulingana na katiba yake. Alifungua pia nyumba 15 za watawa ambao ni wanaume waliofuata kanuni iliyofanyiwa marekebisho. Kila jumuiya ilikuwa na masista 13, baadaye wakawa sio zaidi ya 21. Walikutana kwa sala za pamoja, sala za binafsi na hasa sala za moyoni zilikuwa sehemu ya utaratibu wao wa kila siku. Hawakuruhusiwa kuongea. Ruhusa ya kuongea ilitolewa kwa nadra sana. Walijinyima kula nyama, na hii ndiyo iliyokuwa desturi yao. Teresia aliwatia moyo akisema, msiogope wala msisumbuke. Kila kitu kinapita. Ni Mungu tu ndiye habadiliki. Mvumilivu hula mbivu. Mungu tu anatosha. Mama Teresia kama alivyoanza kuitwa alikuwa sio mwepesi kuwapokea wasichana waliokuwa wakimuomba kujiunga naye. Sharti la kwanza kabisa ilikuwa awe na akili tambuzi, yaani busara nzuri, kuliko kuwa na moyo wa ibada, kwa sababu mtu mwenye busara nzuri huweza kuyaona makosa yake, huwa ni mnyofu na yu tayari kuongozwa. Mtawa asiye na akili tambuzi, hata anapoonyeshwa makosa yake hayaoni, kwa hiyo kamwe hataelewa kuyafanya yale aliyotarajia kuyatekeleza jinsi aonavyo yeye, lakini pia jinsi mambo yalivyo kwake anaona ni sawa. Hata kama angejaliwa moyo wa ibada na kufundishwa jinsi ya kufanya, yaani sala ya moyoni, ikiwa sista hana akili tambuzi hangeneemeka kamwe, na badala yake kuwanufaisha wenzake angekuwa mzigo tu. Aliviandika vitabu vyenye mafundisho mazuri sana kuhusiana na maisha ya kiroho, navyo vinadhihirisha kwa undani hali halisi ya maisha yake mwenyewe ya kiroho. Barua zake nyingi zinaonyesha kwamba kwa tabia alikuwa mpole, mchangamfu na mcheshi. Aidha, alikuwa na moyo wa upendo. Vitabu vyake maarufu ni Njia ya Ukamilifu, Nyumba ya Ndani na Dhana ya Upendo wa Mungu. Alifariki dunia tarehe 4 mwezi Oktoba mwaka 1582. Alitangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1622 na Papa Gregory wa 15. Mwaka 1970 Mtakatifu Teresia wa Yesu wa Avila pamoja na Mtakatifu Katarina wa Siena walipewa heshima ya kuitwa walimu wa kanisa na Papa Paulo wa Sita. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo, Oktoba 15. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Teresia wa Yesu wa Avila,Mwalimu wa Kanisa. Mtakatifu Teresia wa Yesu wa Avila,Mwalimu wa Kanisa, utuombee.